Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe, una share ndio wa kwanza kupata our next episode. Of course hii ndio channel ambayo inakuletea habari moto moto kwa mara ya kwanza. Yes, kuna mwana TikToker ambaye anaenda kwa jina la Mwakio. Mwakio, kama we ni mwana TikToker ama we kama unafuatilia mambo ya TikTok, basi utakuwa unamjua dada huyu ama mwanamke huyu. Yes, hivi karibuni tumeona mwanamke huyu alikuwa ako na kibenten. Yes, alikuwa mara nyingi anaingia live na akiingia live basi ako na mwanaume pale ambapo mwanaume huyo alikuwa anasema basi ni kibenten chake, ni mwanaume ambaye amemweka tu kwa nyumba hiyo. Yes, tunaona pia bila kusahau nyuma niliweka video hapo na tunaona Mwakio alikuwa bibi ya Otuoma, ye mwenyewe akiongea hivyo na watu wengine pia wakiongea hivyo, na alikuwa na mtoto anaitwa Kimberly. Yes, hivi karibuni basi amekuwa exposed, inasemekana ya kuwa Mwakio alikuwa ni mfanyikazi wa Digda. Yes, kuna video hapo nimekuwekea kadhaa na pia Digda akiongea na mama mwingine akiongea pia, inasemekana Mwakio alikuwa mfanyikazi wa Digda. Yes, tizama hizi video kwa umakini zaidi na usisahau kusubscribe na kushare ndo wa kwanza kuwatch our next episode, manake kila siku tunakupatia video moto moto na uhondo moto moto.
Hey, Mwakio kimekuwakia mpenzi. Mi sikuwa najua vizuri kuhusiana na wewe, lakini za ndani mpenzi, wachagaga na ule msichana wa watu. Kumbe mpenzi, wewe ulikuwa mfanyakazi wa Digda. Awe. Kumbe ulikuwa mfanyakazi wa Digda mpenzi Mwakio, ulikuwa pewa pads na Digda uende kuuzauza huko kwa watu, noti kuuza, kupeana mshahara, alafu wapewa na Digda. Wewe kweli wakuja kumsema unaigiza nguo kutoka Nigeria, Niger. Hey, ndugu yangu we Mwakio wewe, yaani juu ya hayo yote, kumbe nkama ulipopata Otuoma ukahisi umepata mchezaji mzuri ambaye atakuweka vizuri, tabia ikakushinda, tabia ikamshinda. Unaombaomba ambao washindwa kipofu, tabia zako, ulimi, ndugu yangu, jamaa akashindwa kukaa na wewe. Sasa hii unaenda kumkachia ma feelings mtoto wa watu. Akili yako nzuri wewe eh? Ilikuwa kumbe huli ndugu yangu bila Digda kunyosha mkono. Huli wewe simu kwa Digda kila wakati, Digda Digda Digda. Mimi nilikuwa nashindwa, mtaita huyu wa namna hii ametoka wapi? Mbololo huyu ametoka wapi? Kasigau huyu ametoka wapi? Kumbe ni mtaita tu hivi hivi jamani, wakuja kusumbua watu akili huku, wakuja kukaa. Wataita wanaga roho hizo. Nilikuwa nashindwa hii roho umeitoa wapi? Kumbe umenona hapo bila mpangilio, unatembea kama mkokoteni. Haya ndugu yangu, kaa kwa kutulia, utadhalilika muda sio mrefu. Bosi zako washaanza kutoa siri za kambi. Hey, tulia mpenzi, mwache kijana wa watu azikwe kwa usalama, mwache msichana wa watu umfikinde wala shikio. Wewe kujirekodi kichwa tu kama vile umekatwa huku chini. Tulia mpenzi, hayajao yanafurahisha na ni mabaya. Kazi kwako.
We Mwakio wewe, anti Mwakio, anti Mwakio wa nini wewe? We msahau mwanzo tukiwa street pamoja mwagawanya pads na Jeni mpaka unipigie simu wewe, tajiri gani leo ndo yuaja, mheshimiwa gani? Sisi huwa hatupambwi. Unsahau wewe, unsahau leo hii waja kwanza kumwongea Rachel. Mwakio wewe, Mwakio, usiseme ukamaliza Mwakio. Mimi ni yule yule mukibeba mavitu vingi, majuisi ya Mombasa Cement na mabiskuti, tukiingia Jomvu ukigawanya na kupeleka na gari mpaka wapi pale, mpaka Masters ushuke nikupe shilingi 500. Anti Mwakio, nobody is perfect. Mwakio, mimi nakuita Mwakio, ujue na kujua vizuri. Nobody is perfect. Achana na Rachel Otuoma. Rachel ni mwanamke jasiri katika wanawake ambao nimeona. Achana na Rachel, uache vishindo vingi wewe, mtoto wa kike wewe. Achana na sasa, tunataka tuone, manake sisi pia mazishini tutakuja tena, tuko wengi. Start you, yani start that drama, we give you the real dramas. Usiwe hivyo, wewe ni mwanamke kama yeye pia, jiweke kwenye kiatu chake.
Yale mambo amefanya kushika kinyesi cha mtu ambao haendi mahali, yuko hapo hapo miaka yote, sababu alikuwa ni mtu wake. Mwakio, ukiongea ongea ufikirie, ili jambo nikisema ni zuri ama ili jambo mimi naongea kufurahisha watu tu kwenye mitandao. Style up Mwakio, achana na Rachel Otuoma. Mwakio ana watu, sisi ndio wale manini wa kimya kimya, mafollowers wa